Amen. Wacha nitumie huyu jamaa. Huyu ni rafiki yangu, lakini ni adui wangu mkubwa sana. Anaweza nitoa kwa njia ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tumekaa, lakini nisipochunga huyu jamaa atanitoa kwa njia. Haleluya. Ataniambia, bwana wewe, hizo sadaka bwana usitoe. Na kama wanatoanga toa 50. Unaambia tunatoa 200, usitoe 200, toa 50. Hata kanisa Sunday tunakujanga, saa zingine usikuje. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye anataka kukuangusha, lakini wewe ukijua mahali Mungu amekutoa, ni lazima ukaweze kusimama pamoja na yeye. Ukitaka Bwana kurejesha imani, simama na Kristo. Ukitaka Bwana akupe pesa, simama na Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usitamani mtu akutoe kwa njia. Ni heri atoke kwa njia akuache ukiendelea. Amen.
Amen.
Ni heri akaweze kukutoa ukatoke kwa njia yake ukasimame peke yako. Sunday nikahubiri nikasema kwamba tamani kusimama peke yako. Wakati unasimama peke yako, Mungu atakusikia. Amen.
Amen.
Lakini wewe kama Agnes unasimama huku, naitwa Yakobo anasimama huku, watoto wanasimama huku, watakupatia mawazo. Amen. Kama Mwikala amesema kwamba watoto wanafaa waende shule, mzee labda hana kazi na mimi ni kibarua, mtoto anafaa ripoti shule, pesa utaanguka. Haleluya.
Mm.
Lakini ukiwa kama mama Habere, nikikuja hapa kila siku, mimi hukuja hapa kila siku jioni nikitoka kazi lazima nikuje. Ananiambia ukisimama na Mungu atatumana. Haleluya. Yaani ukiwachia Mungu maisha yako, anaweza kutumana hata kama nimebakisha dakika 5 watoto walale na huko na kitu, hiyo dakika Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atakurudishia yale ambayo yameharibiwa na wachawi, yale ambayo yameharibiwa na waganga, yale ambayo yameharibiwa na watu waovu, ataweza kukurudishia kama utasimama Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kusita sita, usiwe mtu wa kujiuliza maswali, usiwe mtu wa kutembea kwa vinyumba. Wengine tuko hapa lakini tuko na safari tunaenda. Amen. Na kama si nyumba ya Mkristo, ni nyumba ya mganga tunaingia. Na unaenda kwa nyumba ya Mkristo kumkufisha imani. Amen. Shikilia imani yako, wasikuangushe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitapata wapi hata mmoja? Kwa huyo mmoja patikana ndani. Jifinyilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jifinyilia hapo hata wewe uhesabiwe. Usiwe mtu wa kusukuma wengine. Matatu ikijaa unabaki kwa stage, unangoja gari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha. Taombao ikijaa mlango imefungwa, wewe unabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani na ukaweza kwenda pamoja na wao. Haleluya. Wakati unakaa ndani na ukaweze kwenda pamoja na wao, Yesu atashuka na kusikia mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tabia ya makanga ni kama Wakristo wengine hapa ndani. Amen. Sitawataja, ninawajua. Nikiwataja hapa wengine labda sitatoka kwa hii mlango. Naambia toka sasa utaambie vizuri. Ni kama Wakristo hapa ndani. Wacha niwaite Wakristo. Sema amen. Wakisema tu amen, kamati zimeanza kutengenezwa hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Badilika ukatoke katika hiyo hali na ukasimame na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza kamati ya kumtukuza Mungu. Tengeneza kamati ya maendeleo kanisani. Vile nimetangaza hapa harambee, wengine wataanza kutembea ukisema kwamba tafuta tu 300. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema Hata usikuje na kitu, ukuje nayo usikuje nayo, harambee tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tutakuwa tayari, Bwana atawarudishia. Nimetangaza nikiwa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lolote ambalo umeweka shetani aliweza kukula, umedai miaka mingi, akaweza kukutendea hizi wiki ambazo zimebaki, Sunday ambayo inakuja usimame na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, naye Bwana atakuwa mwaminifu kwako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukaweze kumtafuta Yesu na ukamkimbilie kwa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Usimlilie Kristo mikono mitupu. Unajua watu hatujui kwenda mbele za Bwana. Tumezoea kwenda mikono kavu. Hawezi tena. Amen. Unajua tukifika mahali pa pesa watu wanakasirika. Hiyo kanisa ya pesa. Lakini hakuna mahali iko. Kuna mahali unapewa pesa na chakula. Ni kanisa. Amen. Kama sisi hapa tunaingia tukiwa tumerejistiwa hapo nje, ID number, namba ya simu. Sasa ukitoka unasomwa jina, ukipewa unga, mchele na pesa. Unarejista na pesa. Haleluya. Na ni kanisa. Sema amen. Lakini mimi sitakwambia hapa nitakugawa. Yesu aweze kutosha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchukua Yesu akae pamoja na wewe atakusaidia. Hata niende supermarket nilete bundle za unga nikupatie. Na nikwambie ya kwamba utabarikiwa. Pasipo kuacha hiyo njia zako hautabarikiwa. Amen.
Amen.
Na utaendelea tu kulalamika na kuhangaika. Lakini Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Haleluya. Hakuna mtu ambaye atapita aende kwa Mungu bila kupita kwangu. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao hawataingia mbinguni maana wamemtenga Yesu, wamemweka Yesu kando, wanafikiria wataenda direct. Hawezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia ya uzima. Tamani sana ukaweze kufuata hiyo msalaba wa Yesu, naye utakapofuata msalaba wa ataweza kukusaidia na atakufungulia milango. Bwana apewe sifa. Hata kama walifunga ya chuma atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikunenea wakakurusha Nairobi, utaenda nyumbani na utajenga. Sema amen. Mimi Mungu mimi nilikuwa wa kusukuma, nilikuwa nimesukuma. Wacha aenda akae. Sema amen. Lakini wakati niliingia kanisani na nikaanza kusafiri kidogo, wazazi wananiona kidogo, wazazi siku hizi Mungu kama Mungu.
Wewe, wewe, peleka kelele huko nje. Toka.
Sema amen.
Huko nje.
Nikakaa kakaa kakaa sijengi. Miaka hiyo yote Mungu ametenda. Mwezi mmoja nimejenga nyumba, nimelala ndani. Watu wanajenga nyumba, ikifika kwa linta wanaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simama na Mungu, makubwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke kwa hii njia. Tamani sana kufuata hii njia. Utakapofuata hii njia, mazuri utapatana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Usitoke kwa njia ya wokovu. Wokovu kuna baraka, kwa wokovu kuna ushindi, kwa wokovu kuna uponyaji. Yaani wewe ukifuata Yesu, ukiwa na kamalaria unasema malaria ondoka kwa jina la Yesu. Hakuna haja usafiri kutoka huko kwa Ngeme unakuja mtumishi akuombee kwa malaria. Amen. Amen.
Amen.
Bwana akurudishie yote ambayo amekuliwa nzige. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo unataka akutendee, ataweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na Mungu mpendwa. Biblia inasema kwamba yatafakarini yaliyo juu, hapa chini ukaweze kuachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu unaona utaziwacha, lakini kule mbinguni Ni kwema sana. Haleluya. Wakati maskini alikuwa, tajiri alikuwa anaungua, akaambia Yesu, hebu tuma huyo mtu aende huko chini, awaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Awaambie huko chini. Lakini Yesu ama Mungu akawaambia, akamwambia kuna watu huko chini. Amen. Yaani wakiwa huko sasa tuko hapo. Wakiwa huko kuna watu huko wapi? Nikiwa hapa ninakwambia ya kwamba amenituma nikwambie wacha hiyo njia na ukaweze kufuata njia ya Kristo, maana kule juu kuna mateso, mahangaiko na kuchomeka na kuhangaika kule juu iko. Haleluya. Kwa hivyo hizi siku ambazo zinakaribia zikupate ukiwa umesimama. Bwana apewe sifa. Wakati unasimama utakuwa upande wa Yesu. Wakati unasimama utakuwa na Yesu na atakukaribisha na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu, usikose kumtumikia Kristo. Uwe uko nayo, uwe hauna, mtumikie Bwana. Anajua. Sema amen. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ukitoka kwa njia ya Yesu, mateso ambayo utapata.